Asante sana mabibi na mabwana, wazazi,
Yes. Na amefika wakati ambao ni mzuri sana, tunanawa kwa ajili ya kula, kwa hajachelewa. Asante sana.
Kwa heshima na taadhima tunaomba ndugu wazazi tukae.
Ya, na watu wengine tunaruhusiwa kuweza ya mko unapokaa lazima mjipange namna ya kumweka. Yeah, yes. Asante sana Madam Dominica kwa mambo ambayo unarekebisha mahali hapo. Wakati huo tunajiandaa mahali hapa, wazazi ambao wanafika, hii ni sehemu ya wazazi wa wahitimu. Nafasi nadhani bado zipo, wale ambao ni wazazi kama hazipo huku sehemu zipo.
Zingine zile kule, zingine nafasi zipo.
Wanafunzi wetu ni watiifu kabisa, ukimwambia kupe anaonyesha vyakula, anasema vyakula ambavyo vinatupa nguvu na ambavyo vinafaa kwa ajili ya afya yetu.
Milk,
Sio macho ni yenyewe.
fruit,
Ya na matunda. Yes. Ya. Jamani, hapo niko
meat, vegetable.
ya mboga za majani. Kikweli sasa.
Thank you.
Wow, asante.
Of nutritious food.
Ametuambia vyakula ukivikosa unapata magonjwa haya.
If you are not eat nutritious food, you can get disease like kwashiorkor, rickets, goiter, and marasmus.
One.
Thank you.
Good boy. Jamani, makofi kwake, makofi kwake.
Yeah, Doctor from
Amesema kile chakula ambacho alikuwa anakionyesha mwenzake ukikosa tu unapata magonjwa.
Hi, hi, my name is Nuria Hassan.
Yeah.
I come from Kiwangwa.
Kiwango jamani.
I'm doctor from Muhimbili Hospital.
Muhimbili.
Muhimbili jamani.
Muhimbili hiyo.
Asante sana watu wa Kiwangwa, mko vizuri.
I am here to mention diseases caused by drinking and bath with that water, typhoid, diarrhea, hernias. Thank you.
Nzuri. Anasema kinywaji jamani. Asante sana Nicholas, uko vizuri.
Yeah.
Wako vizuri hao darasa la tano la sita wamechanganyikana darasa la
Yani hapo kuanzia grade 1 mpaka grade 6.
Salomon Ben Salumu, Don Mendes, leader de l'Est, Imafi, Bamotale.
Eh. Ah? Wapi waganga? Haya sasa.
Yuko pale Hasani.
Yes.
Aleboto mama kelebe,
Wacha we.
Tone makelebe, manipa kelebe, kakakatika kelebe, sigina kelebe, nyonga nyonga kelebe,
Wewe!
Chini chini
Haya.
hadi chini chini
Wacha we.
Vipaji wanavyo.
Haya sasa.
Nacheza kibosi bosi, usinishike utanichafua.
Eh. Bosi.
Sasa wana shule, wanaenda shule.
Woo, wanaonyesha shule mama.
E O U.
Leta mambo.
Ah.
Wanajiandaa piunti kwa ajili ya show ya kwanza piunti.
Tony Fumbwe, salimia mkubwa Fela.
Show ya kwanza piunti chap chap, tunajiandaa wakitoka.
Javatwa mam. Yatina Ngengele.
Safi sana Nicholas.
Hey.
Abeke.
Kuweza kubaki hapa.
Ya, yale tafadhali, ninapozungumza naomba nieleweke.
Oh, kama sio.
Bwana we, Bwana we, Bwana we. Huyo ni hapo anaruka, anaruka. Huyo ni Sara, anakata, anakata. Yuko na Hadija, yuko na Hadija, yuko na Hadija. Huyo ni Sara anakata, yuko na mama out.
Ni shughuli ya wewe mzazi pamoja na Mama Lead mahali hapa.
How are you? Now time for reading mathematics. 1 plus 1. Omar. 1 plus 2. Garden. 4 plus 4. Christian. 4 plus 4 is equal to 8. Now time for reading English. Letter A for Abubakar. Letter A for apple. Letter B for Christian. B for ball. Letter C for Omar. Letter C for cat. Letter D for garden. Letter T for dog. Letter E for Lashi. Letter E for egg. Now spell the word apple. A double P L E. The word is apple. Spell the word ball. B A double L. The word is ball. Spell the word cup. C U. The word is cup. Spell the word dog. D O G. The word is dog. Spell the word egg. E double G. The word is egg.
Anaitwa Madam Nuria.
Now, we are here to explain the word teacher. Teacher, teacher, teacher. Who is a teacher? What is a teacher? Letter T for technical. Letter E for efficient. Letter A for active. Letter C for creative. Letter H for honest. Letter E for encourage. Letter R for responsible.
Ni maana ya jina teacher wametuelezea.